Usimame tumwabudu Mungu, tufungue ibada ya jioni ya leo.
Amina, tuketi. Mungu mwema ametupa neema tena ya kufika mahali hapa. Ibada yetu tayari imefunguliwa. Andaa moyo wako tena jioni ya leo kwa ajili ya kumsifu Mungu. Karibu kiongozi wa sifa.
Amina. Haleluya. Funika macho yako nimshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya sifa. Libarikiwe jina lako Jehova, maana ni jioni iliyo njema, wana wako umetupa tena kibali na neema ya kuweza kuwepo hemani mwako. Natazama Bwana Yesu, tunapokwenda kuianza tena ibada yetu ya sifa, anza pamoja nasi na pia ukamalize pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunajikabidhi mikononi mwako, ni kupitia jina la Yesu tuomba na kushukuru. Amina. Basi wewe mwenye tenzi, twende tukashirikiane tenzi namba 140. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana, kama umande mzuri unyeshwavyo shamba, hivyo na Mungu wetu abariki ndugu, hivyo na Mungu wetu abariki ndugu. Upendo hujenga boma zuri kwao, wakae na amani waliokoka, wakae na amani waliokoka, na ulimwengu wote wafutwa nuruni, halafu kundi moja na mchunga mmoja tu, halafu kundi moja na mchunga mmoja tu. Tuketi. Tuendelee na sifa. Karibuni waimbaji. Karibuni wanakwaya ushirikiano.
Karibu shemasi, uendelee kwa ajili ya matoleo.
Amina. Haleluya. Ni wakati mzuri tena wa kwenda kumtolea Mungu wetu sadaka. Karibuni kwenye matoleo.
Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana? Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana? Nani ashike neno asiuone mkono wa Bwana? Ni kweli, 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 ni kweli.
Amina. Karibu mzee wa zamu uweze kuendelea.
Haleluya! Shangilia Yesu kwa makofi. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu ametupa neema tena jioni ya leo. Tumeenda kupaza sauti zetu kwa ajili ya kumsifu yeye. Hebu ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Amina. Basi muda huu niulize kama yupo mwenye ushuhuda aweze kupunga mkono wake, nimpe nafasi aweze kumshuhudia Mungu kama yupo mwenye ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninayo mengi ya kushuhudia. Niseme nina ushuhuda. Ila katika ule ushuhuda nilionao natamani niimbe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani nikiimba moyo wangu utakuwa nimefanya vizuri mno. Samahani kiongozi. Natamani niimbe kwa sababu umesema hamna mtu mwenye ushuhuda, kwa hiyo natamani niimbe. Ninayo mengi Mungu ametendea, mengi mno. Na wakati mwingine linapohubiriwa neno ndio linaenda linagusa mahali pake. Nasikia yani nimshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi ninao wimbo hapa kwenye kitabu cha nyimbo za wokovu au nyimbo za Injili. Unasema hivi, namba 18, ukirushwa rushwa na dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kidogo niweze kuelezea. Kweli dunia inaweza kurusharusha na wakati mwingine ukaangalia ukaona kama unakata tamaa. Lakini katika kule kukata tamaa, ukija ukilipata neno la Mungu linakusogeza mahali ambapo unaanza kuhesabu vile Mungu alivyokutendea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba basi niweze kuimba huu wimbo. Ukirushwa rushwa na dunia hii, utakapokufa moyo kwa kudhi, zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Je, umelemewa na mzigo?
Na tusife moyo, Mungu ni mkuu. Hesabu baraka nawe mngoje, hata mwisho atakuwa na wewe. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Basi fungua moyo wako nimlete Baba. Karibu.
Jamani, Bwana asifiwe. Asalimu katika jina la Yesu. Amen. Habari za muda tena uliobaki, ulirudi nyumbani, tumerudi tena. Bwana asifiwe sana. Maana na mama alikuwa kwenye msiba amerudi, basi jina la Bwana libarikiwe. Tulitangaziana kwamba Jumanne, Jumatano tutakuwa wapi? Kama unakumbuka kweli. Kwenye maombi tutakuwa kwa mama nani? Jumanne saa 10, Jumatano saa 10. Alhamisi saa 10, Ijumaa saa 10 tutakuwa kwa mama nani? Kwa mama Nicholas. Mama Nico ni huyo hapa jamani, kwa wale ambao mfahamu mbele. Mama Belisi jioni hajarudia. Kwa hiyo tunataka wainjilisti hapa wapo kanisani hapa. Si mpo? Wainjilisti punga mikono. Yaani nyinyi leo tunaanza kujiandikisha majina. Nataka pale mkawashe moto mkubwa. Bwana asifiwe sana. Vijana, wekeni taratibu zenu vizuri, tunataka riziki na timu zako. Tunakwenda kufunga vyombo pale, tutahubiri. Tena fundi umeme kabisa, tuambie kebo gani zinatakiwa tuchomoe pale tuweke, sawa? Na Riziki unaenda kambini?
Ndio baba.
Wapi? Manyara?
Eh.
Nenda. Wewe kambini nenda, sisi tunaendelea. Amen. Yaani wewe nenda kwa amani, nenda na nani mwingine? Sasa hata uwagi rafiki yangu kanisa kwamba vijana tutasafiri kwenda Manyara.
Tuna nilitoa taarifa tu akasema.
Ametoa taarifa wapi bwana? Unasimama kama hapa unaaga. Vijana sisi tulivyokulia hivyo. Au unasemaje Riziki? Kataenda Tunduma, Mbeya, Mwanza, wapi? Tunaaga huyo hapo msijiemu wa kweli. Naaga kanisa Bwana sifiwe, au kama mwenyekiti mwenyewe. Jamani, tunatarajia kusafiri vijana labda wawili au 10 kutoka hapa kwenda Manyara. Watu watakuwa wanaombea. Haya, simama useme mnasafiri wangapi? Jenga huo utaratibu wa kusema kwenye kanisa bwana. Au mnasemaje wa ndugu, si ndio vizuri? Unaaga. Haya. Tumjue.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi sisi vijana kuanzia kesho saa 6 mchana tutakuwa na safari kuelekea Manyara kwenye kambi la kanda. Atakuwa vijana 4. Amina.
Nani na nani, wewe ndio ufafanua.
Nitakuwepo mimi mwenyewe
Na mchungaji juu watoto wa watu wanaenda safari.
na Justini.
Justini yuko wapi?
Justini aje
Anasali hapa?
mtoto wa Dogotila.
Ado Mtila, eh?
Na Timo
Timo huyo hapa.
na binti yangu huyo pale.
Na nani?
Huyu aliyebeba mtoto.
Wewe hapa. Siku nyingine mkiwa na safari msiondoke bila kuaga. Sawa wanangu? Karibu, nataka kusema kidogo.
Bwana asifiwe.
Amen. Maiki ziko hapa.
Naona na sisi tutakuwa.
Na nyinyi mtakosolewa.
Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumefanya makosa, maana naona wenzangu hawajainuka, inabidi mimi niinuke niseme. Bwana Yesu asifiwe. Tulitakiwa na sisi tuage asubuhi, walimu wa watoto. Hebu tunyoshe mikono walimu.
Tena wasimame kabisa, ndio wanaga.
Tusimame, tusimame.
Wasimame kabisa.
Walimu wa watoto. Tutakuwa na kambi la taifa Yaani Tanzania nzima na nje ya Tanzania tutakuwepo hapa. Kutakuwa na kambi la taifa la walimu wa watoto. Kwa hiyo kesho tutafika viongozi, lakini wao watafika tarehe 10 ambayo Jumanne. Kwa hiyo na sisi hatutakuwepo, ila kuna watu wametoa uzuru na wamepatikana watatu wanaoenda pamoja na mimi wanne, mimi Mashambo na Geoffrey na Mama Nuru.
Wanaoenda ni wewe wa kwanza. Nyinyi ndio mnaenda. Hao wengine wametoa udhuru kwa ajili ya mambo fulani fulani.
Sawa.
Mwende kwa amani na nyinyi wote tuliobaki tunaungana kwenye injili yetu. Amen. Wamama nao walikuwa wamesafiri. Basi kupewa nafasi yao, ongea kidogo tuendelee. Karibu. Kulikuwa kuna kongamano la wamama nchi nzima, si ndio? Na la viongozi tu. Kwa hiyo alikuwepo. Mkienda mnaaga, mkirudi mnaaga, mnatoa taarifa.
Bwana asifiwe. Nami pia namshukuru Mungu, nitoka kwenye kambi la wamama taifa. Bwana amekuwa mwema, tumemwona ametuhudumia. Tena nimerudi nikiwa salama. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Na wote mnaoenda mkitoka huko yale mnayojifunza mnakuja ni walimu wengine watoto kama ni CGM unakuja unaweka mwenyekiti unafundisha tena CGM ya hapo. Amen. Baada ya kusema hayo, tulikuwa na ndugu yetu mzee Adolf. Kuna ilijitokeza tafulani siku zile, tukaamua kama yalivyo maadili ya kiroho kwamba ni vizuri kiingia majaribuni upate muda wa kutengeneza. Tukamweka pale nyuma na mama tangu mwezi wa 7 tarehe ngapi katibu? Kitabu chako kinasema tangu tarehe, anacho kitabu chake hapo cha kumbukumbu. Kwa hiyo amekuwa mnyenyekevu, tunamuona, mimi namuona kama mchungaji, namuona mnyenyekevu, anakuja nyumbani mwa Mungu ibadani. Na tangu tumewaambia wakae kule nyuma hatujasikia kelele. Mwingine anasema oh, labda kwa nini, vipi? Hatujasikia kelele. Ilikuwa tarehe ngapi?
Tarehe 7 ya mwezi wa 7.
Tarehe 7 mwezi wa 7. Haya. Leo tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Unaona ni kama miezi mingapi hapo? Ni mingi, siku 60. Kwa hiyo tumeona na unyenyekevu tu mkubwa sana. Mimi nimekaa naye mara nyingi, hata juzi alikuwepo hapa, anaendelea kudai kuongozwa, na alisikitika sana kwa kosa lile alikuwa amelifanya, kipishana na mama akampiga kibao kimoja. Sasa hatupigi wake wala hatupigi mume, si ndio hivyo? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona sasa ili tuendelee mbinguni, ili tuendelee mbinguni inabidi tuchukue hatua za kiroho ili tuendelee mbinguni, maana tunampenda, tukaende mbinguni. Kwa hiyo mimi naona kwa muda huu itoshe kukaa pale nyuma mzee. Itoshe, arudi huku mnakokaa ninyi. Nafikiri atakuwa naye amejifunza. Wengine wakasema tunajifunza kwa makosa. Eti kufanya kosa ni Jamani, Bwana asifiwe sana. Kufanya kosa ni kosa, kurudia kosa ni kosa kubwa. Wale wanasema kufanya kosa si kosa, si wale wapo. Huku nasema kufanya kosa nalo ni kosa. Amen. Ila ukirudia kosa ni kosa ni jamani kubwa. Sawa jamani. Kwa hiyo Mungu akubariki mzee kwa unyenyekevu wako. Baba kama wewe ongeza tu kusema vyovyote, lakini umekuwa mnyenyekevu. Hujamnyenyekea mtu, umemnyenyekea Yesu. Haleluya. Umemnyenyekea Yesu na umetaka kupata uhusiano wewe na Yesu. Kwa hiyo ndio kitu cha msingi sana. Kwa hiyo Mungu akubariki, uko huru, mkae na mama vizuri.
Pelekee salamu, lakini bado tunaendelea kuwachunga. Macho yetu yanaona, yanaendelea kuangalia pamoja na Mungu. Tunawachunga tu. Haleluya. Kwa hiyo utamfikishia mama salamu, lakini yale mengine uliosema juzi tutafanya tutakapokutana wewe na mama. Kwa hiyo tutangaze rasmi kwamba kifungo kile kimeisha. Amen. Bwana asifiwe sana. Mshukuru Mungu mama mchungaji kwa matoleo haya yaliyotolewa leo. Funike macho aombe mama.
Funike macho niombe kwa ajili ya matoleo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, maana wewe ni mwaminifu Jehova. Umetupa tena kibali, tumerudi hemani mwako wakati na saa hii Kristo, kwa ajili ya kukuabudu Mungu wetu wa pekee, Mfalme wa mbingu na nchi, maana wewe unastahili kuabudiwa. Watumishi wako tena wamenyosha mikono yao kwa ajili ya kutolea mbele za uso wako Baba yetu uliye mwema, na mtumishi wako naye ameleta zaka hemani mwako. Ninaomba Baba yetu uliye mwema ukaonekane mfalme wa mbingu na nchi, baraka zako zikaambatane pamoja nao. Bwana wa majeshi, ukabariki kila wanachokigusa Mungu wetu uliye mkuu. Baraka zako zikawatangulie na kuambatana pamoja na watakatifu wako, na matoleo haya na yakabidhi mikononi mwako kupitia jina la Yesu, amen.
Amen. Asante sana. Utusalimie wewe ukishaweka. Huyu asubuhi hakuwepo, alikuwa kwenye tawi. Yule mchungaji wa kule kwenye tawi ni miongoni mwa ndugu wa hawa waliopata msiba. Kwa hiyo ile kanisa liliachwa chini ya huyu mtumishi. Kwa hiyo alikuwa kule anaendesha ibada za asubuhi, labda wasalimu na kusema lolote kama amewakuta jambo wale kwenye tawi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu amekuwa mwema. Tumemwona Bwana ametuhudumia kwenye kanisa lile la tawi la 36 mchungaji John. Kwa hiyo namshukuru Mungu amekuwa pamoja nasi, ibada imekuwa nzuri na watu wa Mungu wamefurahi, pia wamewasalimia sana. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana, tupige makofi. Sasa jioni hii tunaye mzee wa kanisa atatulisha neno la Mungu kutoka kule Kibaha. Kama sikosei, kama nitakuwa nime misplace kutamka atakuja kunyosha. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Mike yuko hapa na yule mwingine. Barikiwe sana. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ya Bwana iwe pamoja nasi. Tunamshukuru Mungu kwa jioni ya leo. Mungu ameifanya kwa jioni njema kabisa, siku ya furaha, siku ya kukusanyika machoni pake Bwana na sisi pia kwa pamoja. Nafurahi sana kuwaona ndugu zangu, hata nikiwa sipo mahali hapa na wazaga tu, nasemaga sasa sijui uko vipi, kwa kuwa nini sijafika, lakini nashukuru Mungu kwa siku ya leo nipo mahali hapa. Mungu abariki sana kanisa, wazee wa kanisa, Mungu abariki sana pia mchungaji na mama. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Pia namshukuru Mungu wa mbinguni kwa kunipa nafasi hii kwa siku ya leo kufika mahali hapa. Kwa majina yangu naitwa Elia Alphonse Matias. Mimi ni mtoto wa mahali hapa. Sio jina nani wa mahali hapa. Nimefika na miezi kadhaa katika mwaka huu, najiona sasa nipo vizuri kabisa, nakula chakula cha kiroho vizuri kabisa. Nafurahia kuona wamama, wa baba, kwaya. Kwa kweli tukiwa ndani ya Yesu tunaburudika. Yaani kama wewe hauburudiki, basi jiunganishe katika burudani ya Bwana Yesu. Mimi nafurahi sana, naburudika sana navyoona waimbaji wa mama wanaimba, vijana wanaimba, wa baba WHI. Ipo siku tutapiga bezi mahali hapa kwa yetu. Haleluya, haleluya, amina. Basi ngoja nikamshukuru Mungu. Baba yetu, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, nakupa sifa na utukufu na heshima. Ninakushukuru kwa jioni njema ya leo Mungu umeifanya tukusanyike mahali hapa ili ukatufundishe, tukasikie neno lako, ukatuelekeze na kutuonya na kutufundisha mambo ambayo tusiyojua na kutukumbusha mambo ambayo tunayojua. Mfalme wa falme, Najiweka wakfu mbele zako, nanyenyekea mbele zako. Roho Mtakatifu kae pamoja nami, ukaseme pamoja nasi sote mahali hapa. Baba Mtakatifu, ukatuelekeze jinsi wewe upendavyo, ukatuonye Jehova jinsi upendavyo. Roho Mtakatifu pamoja nasi, uvuvio wako nguvu yako Jehova ikawe mahali hapa Jehova, hata maneno ambayo yatakutoka mahali hapa nikaseme pamoja nawe, iki kinywa Jehova ukatoe yaliyo yako, sio yaliyo yangu, katika fikra zangu Jehova. Roho Mtakatifu kahusike katika jina la Yesu nikisema asante, ikiwa kushukuru, amen. Basi jioni ya leo taomba watu wa kunisaidia kusoma Biblia. Unaipata kutokana na muda wetu, ni muda mzuri, lakini tutaenda chapu chapu ili mambo yawe mazuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Taenda kujifunza somo linalosema kujenga mahusiano mazuri ya karibu. Taangalia somo unaandika, taenda kwa tempo nzuri kabisa ili anaandika nisimwache. Kujenga mahusiano mazuri ya karibu. Mahusiano ni ukaribu. Yaani mahusiano, ukisema mahusiano kwa haraka ni ukaribu. Kwa hiyo unapojenga ukaribu na mtu au ukaribu na Mungu, unakuwa huo unasema ni uhusiano. Kuhusiana au kuhusiana, huu ni ukaribu. Kwa hiyo unaandika, andika, kuna mahusiano makuu ya aina mbili. Uhusiano wa kwanza ni uhusiano na Mungu au uhusiano wa kiungu. Uhusiano wa kiungu, huu ni uhusiano wa kwanza. Uhusiano wa pili ni mahusiano ya kibinadamu, ya kifamilia, mahusiano ya kijamii, ya kiurafiki. Alafu kuna uhusiano wa kawaida, namuonaga anapitaga, huu wa kawaida. Lakini mahusiano makuu mawili ni mahusiano na Mungu na mahusiano ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna binadamu asiyekuwa na mahusiano. Yaani ukiona binadamu hana mahusiano, itabidi kidogo sasa kuna tatizo. Kuna tatizo. Aidha mwili haupo vizuri na akili. Nafikiri ni lugha nzuri sana nikisema hivyo, si ndio wapendwa? Yaani mwili na akili vikiwa haviambatani vizuri, nadhani mtu ndo atakuwa hana mahusiano. Hata tukimwona wengine watamkimbia, wengine hivi. Lakini binadamu aliyekuwa vizuri anakuwa na mahusiano na mwanadamu mwenzake. Aidha, fanya kazi, jitume, jihusishe na Mungu. Jihusishe na Mungu. Naambiaga watu tumtafute Mungu. Mtafute Mungu, tafuta njia yako ya kumtafuta Mungu. Kila mmoja mmoja ana njia yake ya kumtafuta Mungu. Mungu amekuitia sehemu gani? Hiyo cha kwanza lazima ujue. Mimi Mungu ameniitia sehemu gani? Nitumike sehemu gani? Ukijua hiyo sasa unajua kumbe mimi njia yangu Mungu nimtafute kwa namna hii. Kama wewe ni mshauri, basi jihusishe sana na Roho Mtakatifu akupe neema ya kuongea. Kama wewe ni mwana maombi, mtafute Mungu katika maombi. Kama wewe ni mwalimu, mhubiri wa Injili, mtafute Mungu sana katika magoti na kusoma neno la Mungu. Soma sana neno la Mungu. Nunua vitabu. Mimi na vitabu vya aina mbalimbali, na kitabu kimoja sasa hivi hapa nina Nakipitia pitia ndio nimenunua juzi juzi tu. Hiki hapa. Hiki kipya bado napitia. Inasema Mungu kwanza. Nini? Natafuta elimu ya Mungu, mahusiano na Mungu kupitia elimu ya kimungu. Haleluya. Kwa hiyo katika yote Mungu kwanza. Wa kwanza kwanza yeye ni Mungu. Kabla ya dunia yeye ni wa kwanza. Haleluya. Ukitambua kuwa Mungu ni nani, ukitambua mimi ni nani kwa Mungu, vitu gani Mungu nifanyie kwanza, hakika wewe ni mtumishi wa Mungu. Sisi hapa wote hapa ni watumishi wa Mungu, lakini tafuta sasa, mimi ni mtumishi wa Mungu sehemu gani? Kila hapa mtu ni mtumishi wa Mungu, kila mtu hapa, na Mungu anakusudi na kila mtu. Hakuna alizaliwa kwa bahati mbaya. Eti sijui ilikuwaje kuwaje, sijui ilikuwaje kuwaje, sijui ikawa nini. Maneno mengi ya Kiswahili mengine sijui vitanda vizae haramu, ushetani katika jina la Yesu. Hakuna cha halali wala cha haramu. Kwa Mungu vyote ni halali. Umebeba kusudi la Mungu. Kwa tafuta kwanza ya Mungu, Mungu atakupa kitu ambacho wewe cha kufanya, cha kukuelekeza ufanye nini, utende kitu gani. Haleluya. Haleluya. Basi naomba nisomee kitabu cha Luka. Luka 7, Luka 19:7 mpaka mstari wa 10. Utaona namna gani Yesu mwenyewe walimchukia. Soma hapo Luka.
Luka 19 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 10.
Amina.
Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Amina. Haleluya. Tunaona hapa mtu mmoja fupi, mtu mfupi kimwili, lakini akajiongeza ghafla akawa mrefu. Haleluya. Zakayo. Watu washangaa, inawezekanaje? Yaani kabisa Yesu mwana wa Mungu kabisa mtakatifu ameingia kwa yule kabisa, wameongozana, ameingia kwa yule mtu ambaye hafai. Walimtazama kimwili, hafai Zakayo, mtoza ushuru huyu, yaani anapiga pesa zetu, mtu wa ajabu kabisa. Kwa sasa hivi huyu mfanyakazi wa TRA, tunamuita mfanyakazi wa TRA, wanapiga fedha zetu hawa, wao bwana hawafai. Lakini kwa mtu asiyefaa, Yesu akaingia kumfanya mtu ili afae. Haleluya. Kwa hiyo Yesu watu walimsema Yesu naye afai Bwana, namna gani? Zakayo baada ya kuona Yesu ako na mimi namhitaji nani? Yesu. Zakayo pointi, Zakayo alitaka mahusiano na Yesu. Hakujali yeye ni mfupi, wenza warefu kwa Yesu hamuoni, watu wamemzingira Yesu, akajiongeza namna gani nimpata Yesu? Akaenda kupanda juu ya mkuyu ili Yesu akipita na yeye amuone. Je, wewe leo hii unajiongezaje? Mshirika wa mahali hapa, tunajiongezaje kumtafuta Yesu? Yote namna gani mimi najiongeza? Je, hapo ndo mwisho? Je, spidi yangu ya kwenye wokovu hapo ndo mwisho? Kumbe sio mwisho. Hata magari Hizi wameongeza gari zina spidi 220, spidi 120. Kuna mengine sasa yana turbo, yana intercooler. Kuna vitu vinaongezewa kwenye mashine, mashine inafunguka inakimbia zaidi. Na sisi tuna turbo zetu, na sisi tuna intercooler zetu. Roho Mtakatifu ukimruhusu utaongezeka, utaongezeka, utajaa. Wa mwaka jana usio mwaka huu, wa mwaka huu usio wa mwakani, wa mwaka unakuja, ongezeka viwango hadi viwango. Haleluya! Yaani kama tunakuwa basi na kiroho tukue. Haleluya! Yaani kama tunanenepa basi na kiroho unanenepa kiroho. Haleluya! Kama unarefuka na kiroho basi narefuka. Hata kama kimwili nasema yule ni mfupi, ufupi wa kimwili, wembamba wa kimwili, lakini kiroho wewe ni mrefu. Haleluya! Mwambie mwenzako, wewe kiroho ni mrefu, wewe kiroho ni mnene, wewe kiroho wewe umejaa. Amina. Kwa sisi tumejaa, tena tumejaa neno, umejaa nguvu. Ukijaa nguvu hakuna chochote, yaani hakuna kinyamkela chochote. Zamani kulikuwa na vibanda vile pwani pwani, vinyamkela vile vibandabanda. Mimi nakuwa naona vibandabanda, waenda pale wanapiga piga sijui vingoma ngoma vyao sijui na nini, sijua sana mazingira huko, lakini kila sehemu kuna vipepopeo vyake, kwa wanavisujudu vile. Sasa wewe ukijaa nguvu, ukijaa roho, wacheze cheze kwa jirani hapo, waimbe imbe, warudi kinyume kimbelembele, waruke juu wapae, shauri zao tunawatungua tu. Yaani sisi ni yaani ni kutungua tu. Kwanza katika sehemu mimi napenda sana changamoto. Yaani changamoto za kiroho zile ndio zinanikuza kwenye injili. Piga sana injili huko na watumishi wa Mungu wanahubiri, mimi najifunza, naangalia. Kwenye maombi naenda, sina nini, yaani najihusisha husisha toka kijana kijana CGM tunapiga vingoma ngoma yende mbele na mimi nipo na naenda humo, sina nini, unajihusisha husisha kwa wachungaji, najihusisha husisha. Sasa wewe mwenzako akijihusisha kwa mchungaji, yule naye mwenzako anaongezeka kiroho. Haleluya! Yaani jihusishe na Mungu. Ukijihusisha na Mungu unajihusisha na madhabahu. Madhabahu sio ua iliyopambwa. Madhabahu ni mtumishi wa mahali hapa. Mungu alijua itakuwa madhabahu hapa, na mtumishi wa Mungu hapa. Huyu ndio madhabahu, anamweka baba na mama hapa. Tunajihusisha kwa madhabahu hii hapa, na viongozi wa mahali hapa. Hawa wote wanahusika na madhabahu hii. Kwa hiyo sisi wote tunajihusisha na madhabahu yetu. Kila sehemu wana madhabahu zao, hata wachawi wana madhabahu zao. Lakini sisi tukijaa nguvu madhabahu hii, pepo yote, kijimchawi chochote cha juu cha chini, tunakifyatua kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukijaa nguvu utafyatua chochote. Wewe ni mtaalamu mtegua makombora. Haleluya. Kuna dada mmoja hapo shida kidogo, anaitwa Salma. Anaitwa Salma. Salma tulipiga mkutano pale Chalinze. Katoto kabinti kadogo kama miaka 6 hivi, cha darasa la 6 la 5, kana kama miaka 12 13 hivi. Kabinti tu kadogo, kana mapepo sije kuona ushuhuda wake huo. Yaani ni binti anayayuka na kurudi. Ni binti kwao akiamua kuyayuka kwao anayayuka hata wiki 2, wiki 3. Anaweza kuishi bila kula na anasurvive. Niambie, hiyo pepo utapambana nayo baba?